Maisha yana siri ndefu, na ndiyo maana wahenga wakasema hujafa hujaumbika. Raymond Kamili Rubona, mzaliwa wa wilaya Muleba na mkazi wa manispaa ya Bukoba, ni baba aliyekuwa na familia yake kwa maana ya mke na mtoto, lakini pia ndugu, bila kusahau jamaa na marafiki. Lakini kwa sasa amejikuta mpweke baada ya wote kumkimbia kutokana na maradhi yaliyompata miaka kadhaa iliyopita. Licha ya kupatwa na maradhi hayo yanayomfanya asiweze kutembea, amekuwa akiishi kwenye banda alilopatiwa na msamaria mwema, huku kula yake ikiwa mashakani. Mbaya zaidi, afya yake iko hatarini kutokana na mazingira anayoishi kuwa hatarishi na kutokuwa na msaidizi. Kuyafahamu mengi yanayomuhusu, ambatana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo yangu na Bwana Raymond. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kucomment.
Naitwa Raymond Kamili Rubona, mzaliwa wa Muleba, Kaburara, Kishanda. Nilizaliwa mwaka 1978. Mimi hasa nilipata ajali ya gari, ilikuwa mwaka 2001. Kuna mwalimu alifia Dar es Salaam, alipoitoka maiti walipoitoa Dar es Salaam wakaileta huku. Sasa tukaipeleka vijijini kule wapi Kiziba, tukazika tukamaliza. Wakati tunageuza kurudi, ndio tuliangushwa na gari, tunarudi gari lilikuwa bovu. Wengine tukaumia, wengine wakavunjika miguu, mimi nikavunjika kiuno.
Uliweza kupata matibabu na kutibiwa?
Sana sana ni kulazwa tu hospitalini muda mrefu, yaani kusudi mishipa iliyoshtuka iwe inajinyosha. Nikapata dawa nilipata pata
Ilikuwa mwaka gani?
mwaka 2002 hapo.
Na kipindi hicho ulikuwa tayari uko Bukoba, sio?
Nilikuwa naishi sehemu za Buyekera.
Ndio. Walisema ni athari zipi zimetokea kwako ambazo zinapelekea mpaka sasa hivi usiweze kutembea?
Ni mishipa ya yani mishipa ya kiuno kiliharibika, mishipa yani miguu hii, kwa hiyo ilipata ganzi.
Kwambia kabisa kwamba hauwezi ukapona au ilikuwa kwaje mpaka sasa hivi tunaona bado umelala?
Mimi pale kitandani walikuwa wamenipangia miezi 6 kuamka, kunifanyisha mazoezi kwa ujumla. Sasa wakati wamenipangisha miezi 6, mimi nikamaliza mitatu, nikaamka kishujaa shujaa, nikatoka kitandani, nashikilia kitandani hivi, nashika kitanda naanza kuzunguka zunguka kama mtoto anayeanza kutembea. Basi nikaanza kufanya mazoezi hivyo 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 hivyo, wakaniruhusu nikaondoka. Sasa niliona miezi 6 imekuwa mingi, hadi watu wangu wameanza kunikimbia. Basi nikabidi na mimi nijitahidi niamke kitandani.
Ndio. Kwa hiyo ukumbe ulivyopata ajali ulipata bahati ya kusimama tena na kutembea.
Bora niliendelea baadaye nilianza kufanya shughuli nini, nikaosha na magari, nikalima. Alafu baadaye ndo matatizo yakaanza kurudi tena.
Ndio. Ya, ulipona kwa muda gani na tatizo lilirudi tena kwa kipindi gani?
Sasa 2002 nilipona. Yaani tatizo limekuja kurudi kwenye 2020, 2020. Kutoka 2002, kuanzia 2002 nilikuwa nahangaika hangaika tu hadi 2020. Kwa hiyo miaka 8 nilikuwa nafanya kazi tu za kulima na shughuli zozote zile ningefanya tu. Basi kwa maana hiyo nilitumia miaka 8, alafu shida zikaanza zikarudi tena
Ndio. Ilikuwa mwaka gani unakumbuka?
mwaka
Tatizo lilivyoanza kurudi?
2020, 2020. Kwa sababu 2002 nilipona pona nikaanza kufanya shughuli.
2020.
Kwa hiyo kutoka 2022, kutoka 2002, piga mahesabu hapo, kutoka 2002 kuja 2020 ni miaka 8.
Na hii miaka 8 ndio. 2020 ndio kalala tena mpaka sasa hivi hujawahi kuamka.
Nikaanza kuchechemea zaidi zaidi hapo, nikachechemea, najitahidi kushika ka fimbo, natembea natembea. Nilipofika 2023 nguvu zikakataa kabisa.
Shida hasa iko wapi kwenye mwili wako?
Hizi joint miguu, mishipa ya damu ndio tatizo.
Ndio. Mishipa ya damu ndio tatizo.
Ganzi imekuwa nyingi zaidi.
Ulibahatika kurudi hospitali baada ya tatizo hili kurudia tena?
Nilirudi 2020 na ngapi, Wakanipima pima, wakaangalia kaswende nini kila kitu, wakakuta sina kitu, sina shida yoyote, wakakuta niko sawa. Lakini miguu ikaendelea kuwa na ganzi. Nikaja nikalala tu hapo.
Kwa hiyo maisha yako yakoje baada ya sasa kuonekana uwezi kutibiwa tena na shida yako haionekani, unaishishije sasa?
Naishi kwenye msaada ya watu. Watu wanaguswa, wananiachia. Kuna tajiri mmoja hapo juu ana mradi hapa, aliniachia, aliniambia kwamba nitakujengea kaka nyumba, alafu kila siku nakupa chakula cha mchana. Alafu na wengine mfano kama matajiri wanaoleta magari hapa wanakuja wananiachia kiwera hela kama 500, 1000, 2000. Hata na humu waosha magari tu wananisaidia hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe huwezi kutembea hapo ulipo.
Siwezi.
Kwa hiyo unalalaje? Kwa sababu pia ninapopaona hapa ni kama hakuna sehemu ya kulala. Unalalaje? Hivi ulivyo ndo unapolala hivi, miguu iko nje?
Kulala nalala. Nilikuwa natembea kwa kuwatamba tamba, lakini na mkono umekuwa huu mkono unauona ulikuwa umefungwa kisimenti hospitali, ukawa umeshapona. Sasa nilipoanza kutembeza tembeza wenyewe umeanza kuuma na kutoa usaha.
Ndio. Unatoa usaha. Ulishajaribu kuomba misaada pengine kuona kama unaweza kupata matibabu zaidi au ukaenda sehemu nyingine?
Sasa nyingine bila fedha mwenzangu. Na kwanza ningekuwa na uwezo kipindi kile ningelazwa hata Muhimbili au na zaidi.
Sasa watu wanaokuja kukupa misaada wanafahamuje? Kwa sababu naona hiki ni kama kichaka, umejificha. Watu wanajuaje kuwa uko hapa?
Sasa si unaona kama pale kwenye nani kijiwe cha waosha magari hapo, huwa wanashawishi wale wanaoleta magari kwamba humu kwenye kajumba haka na rafiki yetu alipata nani ajali. Sasa wenyewe huwa na mwingine labda kama anaona usumbufu kuja huku anatuma, au mwingine anakuja mwenyewe. Basi
Ndio. Unatamani kutembea tena na ukafanya shughuli zako?
natamani, yani natamani ningekuwa yani kama nyie hapo, yani sasa sijui na malaika huyu atanitoa, nitamtoa wapi kwa kunitembeza sasa?
Ya, inawezekana, kila kitu kinawezekana. Wapo wataalamu ambao pengine wanaweza kaangalia na tatizo lako akaliona na ukaweza ukapona. Na kuna mtu ambaye alishajitokeza kwenye maisha yako, kwenye wale ambao umesema wanakuja na pengine kuonesha nia kutaka kusaidia kupata matibabu.
Hawapo. Hawapo.
Hapa unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Sasa huduma unazipataje? Tunajua unatakiwa uende msalani, sasa kama huwezi kutembea na
Sasa huwa natembea na mikono tu, natembea hivi natambaa tambaa tu na mikono. Basi napata huduma ndogo ndogo tu.
Kwenye maisha yako ulikuwa ushakuwa na familia?
Ndio nishakuwa na familia ya mke mmoja na watoto watatu.
Wako wapi hao?
Watoto wawili wako Rubya, mmoja yuko Dar es Salaam.
Wanafahamu hii hali unayoipitia sasa hivi?
Wawili walishakuja hapa lakini watatu ndio hajawahi kuja.
Mke wako je?
Huyo tuliachana na yeye akaolewa pengine.
Ndio. Wanasema nini juu ya kukusaidia wewe sasa?
Na wenyewe mahali walipo huko wenyewe wanasaidiwa, ni kama vile wanasaidiwa. Hayuko watu na wenyewe wanasaidiwa, hawana mpango wa kunisaidia kitu.
Mke wako mliachana baada ya kupata matatizo haya au pengine mliachana kabla hata ya ajali?
Baada ya kupata ajali alikaa na majirani, akasikiliza majirani wanavyoongea, basi akajifaragua akaondoka. Akasema na mimi nikasema safari njema.
Watoto wako wana umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Mtoto wa kwanza alizaliwa mwaka 2000. Sasa kutoka 2000 mpaka sasa ni miaka ngapi? Miaka 24.
24.
Watatu wa pili alizaliwa 2003. 2003 kutoka kwa 24, 21.
Miaka 21. Ndio. Na wote unasema haujui kinachoendelea juu yao kwa sababu wako mbali. Vipi kuhusu ndugu zako? Kwa sababu najua Wewe ni mwanafamilia, una chimbuko lako, ndugu, jamaa na marafiki wanajua hii hali uliopo na wamekusaidia kwa kiasi gani baada ya kupata taarifa?
Sasa ndugu yangu ambaye nilikuwa karibu naye na alikuwa ananiuguza hata na kwenye hospitali, na yeye alishafariki
Alifariki mwaka gani?
mwaka 2011.
Ndio.
Sasa wengine kwa kweli huwa tuko hivyo hivyo, yani time mtu yani hakuna, yani hawana mpango na mimi wala wenyewe wako na wanashughulika na familia zao
Kwa hiyo hawakuwahi kufika hapa na kuona?
hapa, labda watoto wao
Ndio.
ndio huwa wanakuja, lakini ndugu zangu wawili watatu, ndugu watatu ndo walikuja hapa, lakini wengine wawili kati ya watatu mmoja ndo alishawahi kuja hapa kwa mara mbili mara tatu.
Ndio.
Sasa wengine wawili sijawahi kuwaona maeneo haya.
Ndio, na wakija hao waliobahatika kuja huwa wanakuambia nini?
Huyo aliyekuja
Hao ambao wamebahatika kuja, watoto wa ndugu zako, huyo ndugu yako aliyekuja, wanakuambia nini juu ya maisha yako? Pengine hawafikiri pia kukushawishi kurudi Muleba?
wala mimi sitaki kurudi kule.
Hutaki kurudi? Kwa nini?
Sina msaada wowote kule.
Sasa hapa unafikiri una msaada ulipo sasa hivi?
Hapa nasaidiwa afadhali tofauti na kule.
Unafikiri nini usaidiwe kwa sasa ili uweze pengine kuendelea na maisha yako na pengine kuendelea kujitafutia badala ya kubaki hapa?
Mimi sasa hivi tunachotaka ni blanketi labda, lakini vingine napata.
Ufikiri waendelee kujitokeza watu wa kukusaidia kupata matibabu au kufanyika kwa uchunguzi zaidi?
Matibabu. Sasa nguvu za kwenda hospitali sawa, uwezo wa daktari kuja hadi nyumbani anao, lakini gharama za kumleta zipo.
Ndio nasema kuna watu pengine wanakutizama kwenye TV hii, wana uwezo wa kukusaidia na kufanyia hayo yote. Kuna nini ambalo unaweza ukaomba?
Shida yangu ni hiyo hiyo mimi ya kuparalyze au kupoza mwili, kupoza kama mtu yani kuna mtu anayetibu masuala ya kupoza hapo sawa.
Ndio.
Mwili kupoza tu ndio tatizo.
Hivi huwa inakuja imani ya kwamba pengine siku moja unaweza ukatembea?
Kwa kweli siamini.
Ndio shajikatia tamaa. Okay. Basi nikupatie nafasi ya kuongea na anayekutizama kwa sasa, ambaye ana uwezo wa kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, na chochote kile, labda chakula, labda mavazi, labda blanketi, labda nini. Unamwambia nini? Tizama hapa umwambie.
Sasa kama kuna mtu mwenye uwezo alisaidia labda blanketi na kunitibu kupoza, matibabu ya kupoza mwili, hiyo ndio shida yangu kuu. Nitashukuru sana.
Mtazamaji wa TNTV, hayo ndiyo mazungumzo yangu na Bwana Raymond Kamili Rubona. Huyu ni mkazi wa kata Bilele, manispaa ya Bukoba. Anahitaji msaada wako, pengine anahitaji hata siku moja kutembea, anahitaji siku moja kupata blanketi na yeye ajifunike. Magunia yamekuwa ndiyo blanketi kwake. Anahitaji msaada wako wa hali na mali, aidha vifaa vya kumsaidia kulala, lakini pia kumsaidia kupata matibabu. Jina langu ni Arnold Kailembo. Tutakuletea watu mbalimbali ambao pengine wamekuwa sehemu yake ya maisha tangu kuwepo hapa na tangu kulala kwa namna ambavyo amelala.